Okay. Tujue kabisa katika makundi yaliyopangwa kuna ule mfumo wa kusema kundi la kifo. Kulingana na makundi yalivyo, kundi la kifo ni lipi?
Mimi, kwa mtazamo wangu mimi naona ni group D.
D ambalo lina
Ina Esperance, Zamalek na MC Alger.
Hizo tatu hizo bado
Tatu ya. Yaani kwamba kwenye timu tatu zinatakiwa mbili. Alafu naona kwenye timu nne, hiyo ya nne ni kama vile unakuwa kwenye kundi kuna underdog.
Timu nne, kundi kila kundi timu nne. Kwa kundi hilo huyo wa nne ndo underdog. Kundi ya underdog nani?
Hapa kwa trendi za sasa hivi karibuni. Mimi namuona kama El Merreikh ndo underdog kwenye kundi.
Ambao yuko Simba kundi ya.
Yeah.
Na hata ukiangalia poti zilikuwa zinapangwa, Simba alikuwa yuko kwenye poti namba 3. Kwa ina maana kwamba kwenye ubora Ahly namba 1 kwenye kundi, na nafasi ya pili ni Vita na Simba nafasi ya 3, wakati hawa El Merreikh wao
Ndo underdog.
Yeah, kwa trendi za misimu mitatu hizi Simba ameshatoka huko.
Ndo underdog kwenye Na Alex, kwa mchanganuo wa ratiba kwa haraka haraka, Simba anaanzia Kongo,
Anakwenda AS Vita kwa akitoka
anarudi Dar es Salaam anacheza na Ahly. Baada ya hapo anakwenda Sudani anacheza na El Merreikh.
Mbona Alex unasema da umeshaingia makundi tena unamtaka nani?
Umeelewa?
Kimbinyiko FC.
Hiyo ratiba itakiwa yani unajua hapo na nini hapo? Ushakwenda AS Vita kule sawa?
Yeah.
Ndio.
Ushakula punch. Umekula mkono. Unarudi hapo unakutana na Al Ahly huyu hapa.
Yaani unazungumzia msimu ule au
Ndio ratiba
Huu.
sasa wewe unakula mkono vipi?
Kwani wewe bwana, kwani hizi AS Vita hizi zimebadilika?
Bana, miaka
Kwa hiyo Alex,
Au ndo kwa sababu kina Tusila wako huku, kwa hiyo shughuli hamna tena kule.
inaondoka. Miaka inaenda inabadilika bana. Yeah.
Lakini kule hata Simba ile sio Simba hii.
Yeah. Na mipango ile sio hii.
Kwa hiyo
Ukitaka kujua vizuri mipango hii ikoje, kwa waulize FC Platinum.
Kwa hiyo baada ya kutoka Sudan ile inakuwa back to back sasa. Wale wa Sudani wanakuja Dar es Salaam.
Wanakuja nao hapa Dar es Salaam.
Alafu anakuja Vita hapa.
Hapa. Alafu anakwenda kumaliza na Al Ahly.
Kupambana na mnyama.
Anakwenda kumaliza na Ahly. Kwa mahesabu ya ukiangalia kwamba kwa ile nini mnaita war in da, si ndio? Kama war in da itatumika kwenye michezo yote, basi Simba anaweza akakusanya pointi 9 hapa.
Alafu kwa kwingine
Yaani kwamba akapiga na Ahly pointi, si ndio, 3 baada ya kutoka Kongo.
Tatu.
Alafu akaenda away Sudani kule, chochote
Sudan.
Kwa bao moja wakadraw.
atakachokipata. Akidraw itakuwa faida kwa Simba zaidi.
El Merreikh sio wanyonge.
Akirejea hapa Dar es Salaam achukue pointi zingine kwa nani? Kwa El Merreikh.
Kwa El Merreikh.
Atakuwa na 6, si ndio?
Na sita.
Alafu acheze tena na Vita hapa hapa awe na 9.
Amkalishe.
Kwa hiyo anaposafiri kwenda kucheza mechi ya mwisho Misri, tayari yeye ana kibindoni na pointi 9.
Wakati huo afu kama wakati huo kama matokeo yakiwa mazuri kwa Ahly kashafuzu.
Yeah.
Kwa hiyo kama akiwa kashafuzu ndo watawaachia au?
Sio atawaachia.
Labda.
Mechi inaweza ikawa mechi ambayo haina vita kubwa.
Ya kawaida.
Yaani zile vita za nje ya uwanja zinakuwa
Vita vikawa
Yani war in Misri, war in Misri yenyewe ikawa haipo.
sio kubwa. Mnabaki kucheza tu ndani ya uwanja. Mnabaki kucheza ndani ya uwanja tu ambacho
Why nini?
Na lakini nimeona pia
Lakini kiuhalisia tunaiona kweli Simba ikipenya hapa.
ni mipango tu kama tulivyozungumza.
Kwa namna ambavyo kundi lipo na timu zilivyo, mimi naona wana nafasi ya kuweza kupata nafasi ya pili kwenye kundi.
Na ndio hiyo. Na Alex, nimeona hapa kwenye mtandao wa Instagram Clatous Chama ameposti lile group la amesema Simba, Ahly, AS Vita, El Merreikh, alafu akaandika da, akaiweka ile Mkapa ile. Ule uwanja wa Mkapa kauweka kwa uposti pale. Akasema we will always be ready. Alafu akawaambia wapinzani karibuni sana. Huyo ni Clatous Chama.